Ninaomba uchukue daftari yako au diary yako au notebook, na sasa tunaingia kwenye darasa letu la asubuhi ya leo. Tunacho kichwa cha semina yetu ambayo leo ni siku ya nne, siku ya Alhamisi, na tunaendelea na kichwa chetu kinachosema kuendelea toka nguvu hata nguvu, kuendelea toka nguvu hata nguvu, kuendelea hata kutoka nguvu hata nguvu, from strength to strength. Na neno linalotuongoza ni katika Zaburi ya 84 mstari wa 7a. Biblia inasema huendelea toka nguvu hata nguvu, huendelea toka nguvu hata nguvu. Na tumeuona mkono wa Mungu tangu tumeanza, na tumezungumza mambo kadha wa kadha na hoja mbalimbali za kitheolojia na kifalsafa, na tumezungumza jana tulikuwa na hoja ya tatu, uwekeza kwenye uwezo. Ni somo ambalo lilikuwa lina msingi mkubwa sana. Nafasi haitoshi kuzungumza kila kitu, na watu wengi pia jana wametuma SMS, wengine wamepiga simu, hata wengine kuna maprofesa wachache wameniambia tunaomba uandike kitabu chenye title hiyo tu, wekeza kwenye uwezo. Na mimi nafikiri juu ya jambo hilo. Lakini kwa sababu ya muda na siku zetu zinaisha, tunataka kuendelea mbele zaidi. Na asubuhi ya leo tunazungumza juu ya hoja ya nne. Hoja ya nne katika kuendelea kutoka nguvu hata nguvu. Ni jambo gani ambalo linaweza likawa sababu ya wewe kufikia mahali ambako Mungu amekusudia ufike? Hoja ya nne na ya msingi pia ni sadaka na nadhiri. Sadaka na nadhiri. Sadaka na nadhiri. Hili ni jambo ambalo watu wengi hawalifahamu juu ya sadaka na nadhiri. Na ninaomba ufungue pamoja nami kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 28 mstari wa 10 mpaka wa 22. Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 10 mpaka wa 22. Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 10 mpaka wa 22. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Yakobo akatoka Beer-sheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na upande wa mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wa jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10 Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina lako libarikiwe, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Uhimidiwe kwa sababu wewe ni Mungu unaishi, unamiliki na kutawala, na ni Mungu unayesema na kanisa lako kila siku itwapo leo. Roho yangu inakuadhimisha Mfalme, nafsi yangu inakutukuza Mungu wangu. Ninaomba useme na kanisa lako tena asubuhi ya leo, watoto wako walioko hapa na mamia kwa maelfu ya watu wengi wanaoabudu nasi online na kwa njia ya redio. Sema na kanisa lako, sema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, ujitwalie utukufu katika maisha yetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu liseme amen. Pigie tena Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunataka kuendelea na hoja yetu ya nne, sadaka na nadhiri. Sadaka na nadhiri. Tunapozungumza juu ya kuendelea kutoka nguvu mpaka nguvu, tunazungumza juu ya sadaka na nadhiri. Maisha ya sadaka na nadhiri. Biblia inasema Mungu alisema na Yakobo kwa njia ya ndoto. Lakini pia Yakobo alikuwa ametoka kwenye mikono ya baba yake ambaye alikuwa ameweka mikono juu yake ya baraka, na alipokea baraka ya uhalali kutoka kwa baba yake ambaye ni Isaka, mtu wa pili kutoka Ibrahimu, na Yakobo mtu wa tatu ambaye anapokea baraka ya Ibrahimu. Na Biblia inasema akawa anaondoka kutoka Beer-sheba kwenda Harani, na alipokuwa njiani, Biblia inasema usiku ukaingia. Alikuwa anatoka Beer-sheba kwenda Harani, na alipofika mahali fulani jua lilizama kabla ya kufika kule anakoelekea, na hapo hapo akalala usingizi. Akachukua jiwe akajilaza juu ya jiwe, akaweka kichwa chake juu ya jiwe akalala. Kile ninachotaka kukiangalia hapa ni mahubiri ambayo yalihubiriwa na mbingu kwenye maisha yake. Mungu akamtokea usiku ule akamwambia, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka na ni Mungu nishikaye maagano milele. Hakika nitakuwa pamoja nawe kila utakakokwenda. Na aliona malaika wakishuka na kukwea juu ya nguzo au ngazi iliyokuwa inapanda kutoka mahali alipokuwa ikielekea mbinguni. Na Biblia ninayosoma inaniambia ndipo Yakobo alipoamka katika usingizi wake, akagundua ya kwamba Mungu amesema na moyo wake, naye akaweka nadhiri na ya kutoa sadaka. Na hapa akasema, nitatoa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa kujenga nyumba yako na mahali ambako wewe utaabudiwa daima, lakini pia katika kila utakachonipa nitatoa na sadaka ya fungu la kumi. Na ndipo ambako Yakobo alibarikiwa sana, na ndiko ambako leo si baraka ya kuisha, ni baraka ya vizazi. Leo kuna taifa linaloitwa Israeli, ni watoto wa 12 wa Yakobo. Kwa hiyo huyo mtu akazidi na kuongezeka, na mpaka kesho Israeli itaendelea kuwa strong tu, si kwa sababu nyingine, sadaka za mababu zilizotolewa kwa ajili yao kwa vizazi vingi vilivyopita. Hasa asubuhi ya leo ninafundisha juu ya sadaka na nadhiri. Mara nyingi watu wengi kwa sababu ya roho ya mateso ndani yao, na kwa sababu ya roho za mazuio ya baraka, na kwa sababu ya roho ya kuzuia kuongezeka, watu walio wengi hawapendi sadaka, hawapendi kutoa sadaka, hawapendi pia mafundisho ya sadaka. Yaani ukishasikia leo mafundisho ya sadaka na nadhiri ni kama unaanza kupata usingizi, kama anavyokuona unavyoyumba yani. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Lakini nataka nikuhakikishie moja ya njia ya kuzidi na kuongezeka, tunaposema kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka neema mpaka neema, kutoka kiwango hiki kwenda kiwango kingine, sadaka. Sadaka na nadhiri zina mambo makubwa sana katika maisha ya watu. Na hakuna pia namna ambavyo shetani anaweza karuhusu ukatoa sadaka kirahisi. Hicho kitu usije ukafikiri ni kitu kirahisi. Hakuna mtu anayeweza kutoa sadaka kirahisi hata siku moja, hata siku moja.
Sadaka inauma. Na inauma kwa sababu ya maroho ya ufukara na jangwa na ukame na ukaufu yaliyokushikilia, ambaye yasingependa utoke mahali ulipo. Na mimi si mara nyingi nafundisha sadaka, unajua. Lakini nafundisha sadaka pale ambako kwa kweli Roho Mtakatifu ananielekeza kufundisha. Kwa sababu mimi mwenyewe kwanza najua siri iliyopo kwenye sadaka na namna ambavyo maisha ya utume na utumishi wangu wa kichungaji yamejaa sadaka na nadhiri. Tena sio za gharama ndogo, za gharama kubwa tu. Sasa na nimeona impact yake. Nimeona impact yake ni kubwa mno kuliko unavyoweza kuzungumza. Na kwa hiyo watu wengi pia ambao waliwahi kufunguliwa wakajua kutoa sadaka, yani kila kitu kwao ni, yani sadaka ni kama aina ya kitu cha kuchangamkia, kwa sababu ni siri kubwa sana katika maisha ya watu, yale ambayo Mungu anafanya kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Lakini watu walio wengi ambao pengine wamefungwa na maroho ya mateso na mizimu na kila aina ya maroho ya jangwa na ufukara, ukisikia tu sadaka unapata hasira huko kichwani, na unaanza kusikia misauti inasema na wewe umeanza sasa, wameanza sasa. Kanisani hatujaanza hata siku moja. Hakuna kitu unachoweza kuofa kanisani ukafikiri kwamba umesaidia kanisa. Alisaidiwi na michango wala sadaka za watu. Si Mungu anayekuhitaji wewe na mali yako, lakini ni wewe unayemhitaji Mungu kwenye maisha ya kwako. Alafu sadaka ni sheria ya asili. Hata ungeenda kuabudu leo ukaenda kwenye dini ya shetani, utakutana na kafara tu pale. Yaani utashangaa, hutaamini. Hata ungeenda kujoin Freemason, utakutana na kafara zinakusubiri hapo, tena za gharama. Wengine wanatoaga mpaka watu, mpaka watoto, mpaka wake, mpaka waume, mpaka ukoo, mpaka ndugu. Kwa hiyo Yakobo akaweka nadhiri, na impact yake leo ni kuongezeka na kuzidi, hajawahi kuisha milele. Ni Israeli inayoonekana leo yenye msingi wa madhabahu na sadaka. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Na pengine ningezungumza sana juu ya Israeli, lakini kwa sababu ya majira haya yaliyopo kwa Israeli, acha niishie hapo, nisiamshe hasira za watu. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Haleluya. Lakini ni taifa ambalo halitakalitikiswa wala kufutwa juu ya uso wa nchi, wala hakuna mwanadamu anayeweza kushindana akashinda, kwa sababu ya sadaka. Ni kiapo cha Mungu milele. Sasa nataka kuzungumza nini asubuhi ya leo? Nataka kuzungumza juu ya namna ambavyo kutoka kwenye kiwango fulani cha upako, kiwango fulani cha huduma, kiwango fulani cha neema, kiwango fulani cha biashara, kiwango fulani cha mamlaka, kiwango fulani cha utashi, sadaka na nadhiri iko pale, na ni mlango mkubwa sana wa kutokea. Walio wengi hawajawahi kufahamu. Nilikuwa ninasomesha watoto miaka ya nyuma. Nimesomesha sana vijana wengi tangu mwaka 2009 mpaka sasa. Walio wengi wanamaliza maliza, naendelea kufunga tumbo la uzazi sababu na mimi nazeeka sasa. Sasa ikatokea dada mmoja alikuwa anaishi Canada, nafikiri mwaka wa 2013 alikuwa anaishi Canada. Na wakati ule 2013 nikiwa mchungaji wa Kariakoo, tulikuwa online kama hivi. Sasa kitu cha ajabu sana, yule dada akapata likizo akaja. Yeye ameolewa na mtu wa Uganda, ameolewa na Mganda. Kwa hiyo akasafiri wakaja hapa Tanzania, ni Mtanzania mwenzetu pia. Lakini dada ana age inaenda karibu miaka 50 plus hivi. Na akaja alipofika mwaka 2010 akaja kutoka huko alikotoka, alipofika Kariakoo hakunikuta. Akauliza, akaambiwa mchungaji yuko likizo. Na wakati 2013 nilikuwa na likizo ya muda mrefu wa miezi 4 5 hivi. 2013. Kwa hiyo alipofika akanikosa, akahuzunika sana. Alafu akauliza, akatafuta namna ya kunipata, akaja nyumbani. Akaja nyumbani na mafuta ya alizeti kama dumu moja hivi la La lita 5 pamoja na kiroba cha mchele kama cha kilo 25. Kaja nyumbani. Akaniambia mimi nimekufuatilia, nikaja hapa nikaambia umepata matatizo huko likizo, kwa nini nimekuja kukuona mchungaji? Nikamwambia karibu. Sasa alipofika akakuta watoto wangu wako likizo. Nilikuwa na watoto wengi. Tulikuwa tunakutana nyumbani watoto 30, 40, 50 kama wako likizo hizi za sekondari. Wakichanganya na wachuo tulikuwa wengi, maana yake tulikuwa zaidi ya 100 plus. Sasa alipofika akashangaa. Yaani hiyo mchele aliyoniletea ni siku moja tunaufuta. Yaani siku ya pili tumemaliza hiyo shughuli. Akaniambia hawa ni nani? Nikamwambia hawa ni watoto wangu. Niliweka nadhiri. Akaniambia kwa nini una watoto hawa ni wa ndugu zako? Nikamwambia hakuna hata ndugu yangu akuzaliwa hata mmoja aliyeko hapa. Akaniambia umewapata wapi? Nikamwambia kuna wengine nimewaokota pale Fire. Nikamwambia ngoja nikuonyeshe mmoja nilimuokota Fire. Anaitwa Amiri Abasi. Nikamwita Amiri. Nikamwambia hebu msalimie huyu dada, umueleze historia yako. Alikuwa kijana wa mtaani, mtoto wa chokora mtaani kabisa, kulala kwenye mitaro. Kamueleza historia yake. Yule dada akawa very interested. Akaniambia sasa mchungaji, mimi nimekuja na hii sadaka na nimesemeshwa tangu huko nilikotoka nije kukutafuta kwa sababu nimetafuta mtoto kwenye maisha yangu sijapata. Nimeachwa na wanaume watatu, huyu niliye naye ni wanne kwa sababu ya kukosa watoto. Na nimeondoka hapa nikiwa na shida, lakini Mungu amenibariki katika vitu vingi sana sana, wala sio kidogo. Lakini nimejitahidi sana, nimeenda India, kila kitu. Mimi sikuweza kupata mtoto. Lakini na mimi nimekusikia ukizungumza juu ya hao watoto. Leo nimekuja nimewaona. Kwa hiyo nikaweka nadhiri nikasema nitakapokuja lazima nikutane na wewe uniombee ili Mungu aende akanifungulie nipate watoto. Kama wewe ulivyo na watoto wa kwako. Wakati nilikuwa na watoto wawili tu wa kuzaa, lakini nilikuwa na hundreds. Na tuna mambo mengi. Sasa alinikuta wakati mgumu kweli, kwa sababu nilikuwa niko likizo, sina mshahara na zaidi ya miezi mitatu, miezi minne, miezi mitano niko nyumbani na watoto wanahitaji kurudi shule. Akaniuliza, akaniambia labda nijaribu kupiga picha nipeleke huko Ulaya. Nikamwambia watoto wangu, nilimweka nadhiri ya kusomesha watoto kwa mshahara wangu na kwa maisha yangu na kwa kipawa na karama Mungu alionipa. Sikuweka nadhiri ya kupiga watoto wangu picha niwauze kwenye mtandao. I'm very sorry. Na hata mtafute dunia nzima, hutaka ukute mahali sijui nimefungua kimtandao gani miaka ile. Sasa hivi na staafu, watoto wangu wamekuwa wakubwa. Si mnaona misuti? Mimi na shida gani? Mimi na shida. Yaani tushindane kwa suti, nikianza Januari nitabadilisha mpaka Disemba, sina mahali pa kuziweka. Yaani huu ni ushuhuda tu wa maisha ambayo tulitoka huko. Lakini habari ya dhiki tulishasahau. Tunamechisha kuanzia kiatu, mkanda mpaka nguo na shati. Yaani kama unavyoona. Yaani hatuna dhiki ya hivyo. Hebu nisaidie kumpigia Bwana makofi anayeeleweka. Huo ni ushuhuda tu, nazungumza habari ya sadaka. Kwani mnanionaje kwa mfano na watoto eti? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa yule dada akatukuta pale tukiwa tuna dhiki ya kutosha. Sasa amekuja na mchele, amekuja na mafuta. Alipozungumza mchele na mafuta si shida, nina shida kubwa ya ada. Yaani hivi niko likizo, sina hela, nina matatizo kazini. Kwa hiyo watoto wanahitaji kusoma na wanahitaji kurudi chuo, na vyuo vimefunguliwa na wengine wako hapa hawajaweza kwenda. Yule dada akaniambia, nafikiri nilikuja na mchele na mafuta nikafikiri ndio sadaka ambayo Mungu aliniambia nikuletee, lakini hii sio sadaka ambayo Mungu amekusudia nikuletee. Akaondoka tu, hakusema chochote, akaondoka. Wiki moja baadaye alikuwa anasafiri kwenda Arusha. Alafu akitoka Arusha anakwenda Kampala kwa mume wake. Wakati anatoka Kampala wiki moja baadaye akanipigia simu. Akaniambia, tafadhali mchungaji, unaweza ukanisaidia majina ya watoto na akaunti za hawa watoto ambao unataka waende chuo na wamekwama. Nikamwambia ninaweza kukutumia. Nikaorodhesha tu akaunti za chuo nikamtumia. Yule dada alilipa ada milioni 50. Milioni 50 akaweka kwenye akaunti, watoto wakaondoka wakaenda mwaka wa 2013. Siwezi kusahau. Siwezi kusahau kwenye maisha yangu. Watu wangu tulikuwa tumeshakaa, tumejikatia tamaa. Wanaamka asubuhi wanalia, Wenzao wameshaenda chuo, wamesha report, wa kwangu hawajaweza kwenda. Yule dada akaweka zile hela pale kwenye akaunti. Hakusema jambo lolote. Akasema nimetoa sadaka yangu, lakini jambo moja nililolisemea hii sadaka, kama una familia kubwa namna hiyo, na mimi nimeshaenda India, nimetumia mamilioni ya shilingi kwa ajili ya kupandikizwa nipate mtoto na sijapata. Mchungaji, ninajua kwa hakika Mungu atanipa mtoto kwa sadaka hii ambayo nimetoa. Yeye akaomba mtoto. Nakwambia kitu kilichonishangaza, mwaka uliofuata 2013, yule dada alinitumia picha, ananiambia ninataka kukusurprise. Hakuniambia. Maana anasema hata mimi mwenyewe sikutegemea kwamba ningeweza kupata mtoto. Alienda, aliconceive, alipata watoto watatu, wavulana wawili na msichana mmoja, mapacha watatu. Mungu alimpa mwaka uliofuata. Hayo makofi hayatoshi, mpigieni Bwana makofi yanayoeleweka. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Akatoa sadaka ambayo naweza nikaishuhudia leo, na Mungu akamfungua tumbo akapata watoto. Unajiuliza alishakwenda India mara ngapi? Anakaa Ulaya, sayansi na teknolojia na utabibu na madaktari wa Ulaya, miaka hiyo yote na mateso ambayo amepata, anakuja kupata mtoto kwenye age ya mwaka wa 53 karibu, anapata watoto watatu mapacha. Mungu akampa wale watoto. Kwa nini? Ni kwa sababu ya sadaka. Jana nilipata ushuhuda wa ajabu ofisini kwangu. Nililetewa mtoto kumbariki jana. Huyu mtoto aliletwa ofisini kwangu jana. Mama yake akaniambia siachi kukupa ushuhuda. Nilisema nikitoka tu kwenye uzazi, break ya kwanza ni kwenye madhabahu kuja kukupa ushuhuda. Actually nilikuwa naomba naye tangu akiwa mjamzito, lakini mimi sikujua chanzo chake ni nini. Ananiambia mavuno ya mwaka jana, mavuno ya mwaka jana yalifanyika mwezi wa 11 mwaka jana. Alikuwa kwenye kiti kule, ni mtu ambaye yuko low profile, hajionyeshagi. Na wakati wa kutoa mavuno akatoa sadaka yake ya mavuno. Lakini wakati wa mnada, yani ujue Mungu ni wa ajabu. Wakati wa mnada ananiambia, nikakaa nikasema nimekaa kwenye ndoa miaka 10 bila mtoto, na mimi natamani mtoto, umri wangu unaenda na mume wangu, na miaka 10 tumekaa kwenye ndoa. Akiwa kwenye kiti kule, wakati mnada unaendelea hapa, huyo shilingi 10, shilingi 20, yani hivyo. Ujue Mungu anafanya kazi kwa wakati. Yule dada kukawa kuna picha inanadiwa hapa. Ile picha ni ua kubwa tu zuri, kwa limetengenezwa vizuri, yale mabango mazuri yanayotengenezwa ya ukutani. Akakazana akapanda nalo bei mpaka akafika shilingi 500,000. Akanunua. Akasema kwa ajili ya mama mchungaji Kimaro. Yeye tena alimnunulia mama mchungaji Kimaro. Akasema akiwa pale kwenye kiti alisema ikiwa huyu mama mchungaji Kimaro amezaa, ana watoto, lakini ikiwa pia si tu kwamba ana watoto, alilelea na watoto wa wanawake wengine, huyu mama ana neema ya uzazi. Mungu, ninaweka hii picha ikakaa kwenye sebule ya huyu mama. Anasema mchungaji, sijatoa sadaka yako, nimetoa sadaka kwa, nimemtamka mama mchungaji. Nadhiri yangu ilikuwa hiyo. Naitoa hiyo sadaka, ninaiweka kwenye sebule. Ikiwa sebule yao ina watoto, Mungu na sebule yangu nayo iwe na watoto. Ni mavuno ya mwaka jana. Na kabla ya mavuno, mwaka huu mavuno ni tarehe ngapi? Tarehe 12. Yes, tarehe 12 mwezi wa 11. Kabla ya mavuno ya mwaka huu, kabla ya mavuno ya mwaka huu, tayari ameniletea mtoto jana na nimembariki ofisini kwangu. Nisaidie kumpigia Bwana makofi yanayoeleweka. Hayo makofi hayatoshi. Piga tena Yesu asikie. Haleluya. Jana nikapokea, nikamwambia Mungu, wewe ni Mungu wa ajabu utendaye mambo makuu na ya ajabu kwa nguvu ya sadaka. Kwa hiyo nasema kuongezeka kuna siri kubwa sana. Nilishangaa mwaka wa 2015 mchungaji mmoja rafiki yangu alikuwa anapaua kanisa, alikuwa anahitaji chuma na mabati, gharama ya milioni 75. Sasa nilikuwa na semina kule Arusha, na mimi pia nilikuwa najenga wakati ule. Kwa hiyo nikapata kuna kiwanda kimoja kinatengeneza mabati cha Wahindi pale Arusha. Nikamwambia mchungaji nitakupeleka. Akaja nyumbani kwangu akaangalia yale mabati akayapenda. Akaniambia kwa nini usinipeleke kwenye hicho kiwanda na sisi tunapaua kanisa? Kwa hiyo nikaondoka nikampeleka mchungaji. Nilipofika kule Mara ya kwanza nilipokuwa najenga sikwenda mimi, nilituma vijana wakachukua yale mabati. Mara hii tunakwenda kwa ajili ya kwenda kuchukua chuma na mabati ya kanisa. Nikaenda, mchungaji akavaa t-shirt na jeans, yule mwenye kutaka mabati. Sasa mimi nilikuwa na huduma kule Mount Meru Hospital. Kwa hiyo nikavaa kichungaji hivi, nikavaa na kola nikaenda. Tulipofika kiwandani, ile tumefika tunajaribu kuangalia bei na nini, na tunaanza kupress order, na yuko na kamati yake, na ninawaunganisha na wale watu pale. Yule Muhindi ambaye ni director wa hicho kiwanda alikuwa ofisini, akatuona kwa kamera, akashuka gorofani, akashuka akaja akatufuata. Aliponikuta akaniambia, mchungaji, habari za saizi? Sasa mimi si ndio naonekana mchungaji, wale wengine wanaonekana washikaji tu, wamevaa t-shirt. Akaniambia, mchungaji, unatafuta nini? Nikamwambia nimekuja kununua mabati hapa. Lakini akaniambia, jina lako? Nikamwambia mimi naitwa mchungaji Kimaro. Niliona kama ulinunua hapa mwezi ulio. Nikamwambia ndio, nilichukua nyingine za mwezi uliopita, lakini mara hii nimekuja tunataka ni mzigo mzito kidogo. Kwa hiyo nataka tuende ofisini tukazungumze. Akaniambia karibuni ofisini na hawa wote leta ofisini. Tukafika, tukapigwa chai ya Kihindi, tukanywa chai pale. Nikasema hii bila shaka itakuwa biashara nzuri. Yule Muhindi akaniomba, akaita na staff wake wachache na mke wake, wakaniomba, utaturuhusu tutoe sadaka kwenye haya mabati ya kanisa? Nikamwambia nawaruhusu. Mimi nikajua watatoa labda shilingi, labda manake zilikuwa milioni 75, labda milioni 5, milioni 5, unajua Wahindi na hela, milioni 10 pengine. Na kuambia waliniomba, wanapiga na magoti, wananiambia naomba uturuhusu tutoe sadaka kwa Mungu wako. Nikamwambia ndio, mnaweza kutoa. Akanambia basi. Akafurahi kweli, akaitisha kikao cha management pale, akaanza kuambia mchungaji amefurahi, amekubali tutoe sadaka, amekubali tutoe sadaka, amekubali. Yaani anashangilia ofisi. Nikasema hivi mimi nina haja tena ya kuhangaika kuhubiria wale Waswahili kutoa sadaka au nihame? Nihamie kwa Wahindi? Hii kitu gani? Sasa akafurahia kweli, akawaita wenzake. Wenzake walipokuja pale wakafurahia pamoja na mimi, wanashukuru. Ndio nikawaambia, kwani ninyi mnatupunguzia bei gani? Akasema hatupunguzi hata shilingi 100, sisi natoa yote. Kwa hiyo wakatoa zote. Zote wakatoa yale mabati. Hayo makofi hayatoshi, mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Sasa nikasema mabati yakatengenezwa, machuma yakatengenezwa, tukaenda kuchukua. Siku ya kwenda kuchukua mzigo nikaenda mwenyewe sasa. Nikaenda nikawaombea, wakakubali, nikawaombea, nikawabariki, wakafurahi sana. Mwisho wakatoka, nikabaki na yule mkurugenzi. Nikamwambia samahani, mimi ni mchungaji kweli, lakini kwa namna hii ya sadaka hebu niambie, kwani we sadaka unaionaje? Akaniambia hii ndio inaongeza, ina boost. Sio inaongeza, sema ina boost. Ina boost biashara yangu Nairobi, ina boost biashara yangu South Africa, ina boost kila mahali, na tangu nimetoa kila kitu kimeonekana kina boost, na ukiona tena kuna mahali pengine uje. Nikasema toba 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 toba. Sasa wapendwa, hii ni siri. Huyu ni Muhindi. Lakini nataka nikwambie, mimi nilikuwa Egypt. Nilikuwa Misri mwezi wa 5, nilikuwa Misri. Tukaingia kwenye shopping mall kubwa sana ya Waarabu. Na tulikuwa na watu wengi na group. Na nilikuwa na mchungaji Mastai. Mchungaji Mastai amepiga jeans na t-shirt kama kawaida yake. Mimi nilikuwa nimevaa kichungaji kama hivi. Nikaingia pale kwenye hiyo shopping mall. Nilipofika kwenye ile shopping mall, yule director, yani sijui ndio bosi wao au ndio tajiri mwenye, siku hiyo bahati nzuri akawepo. Akaondoka haraka akaja akanikumbatia. Ananiambia Abuna. Sasa mimi sijui Abuna. Anambia Abuna, Abuna. Yule jamaa, yule tour guide wetu tulikuwa naye akasema Abuna ni father, yani ni mchungaji, anakujua kama father, kwa hiyo ndio hiyo jina ya Abuna Kiarabu. Ananiambia Abuna, Abuna, chagua suti Abuna. Nikachagua suti. Akaniambia chagua na viatu. Nikachagua na viatu. Akaniambia utakubali nikupe na sadaka yangu dola. Msiniulize zilikuwa bei gani. Sasa niko na Mastai. Mastai nikamwambia na huyu ni Abuna, akasema huyu Abuna imevaa sio, haijavaa kama wewe, haijawa kama wewe. Lakini nataka kuzungumza nini? Ni namna ambavyo yeye alitoa ile sadaka, anaombea sadaka. Ni Mwarabu, yuko huko Egypt, Misri, Cairo. Ameniona tu hivi, anasema Abuna. Sasa nikashangaa sana. Na sio mara moja wala sio mara mbili, ambako safari ambazo tumeenda huko Misri, Tumeenda huko, unaenda mahali ambako hakuna Ukristo, lakini watu wanajua habari ya sadaka na namna ambavyo zinaongeza katika maisha yake. Kwa hiyo abuna, nikatoka huko na suti, nikatoka huko na viatu, nikatoka huko na dola, nikamshukuru Mungu sana. Nataka kuzungumza hapa, nataka kusema nini? Nataka kusema katika maisha ya kwako, tunapozungumza juu ya hoja ya nne, kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka neema mpaka neema, ni sadaka ya namna gani ambayo wewe mwenyewe unaweza ukawa unafikiri unasimama nayo kwenye madhabahu. Wapendwa, unafundishwa somo la sadaka bahati nzuri na mchungaji ninayefahamu sadaka na ninayetoa sadaka. Sikufundishi kwa sababu tuna uhitaji wowote, wala hatuna uhitaji wowote hapa hata siku moja, wala hiyo njaa haipo. Kwa sababu Mungu tuliye naye ni Mungu anayeweza na ni Mungu anayeshinda na zaidi ya kushinda. Ninapozungumza na wewe nikikwambia leo wale watoto niliowasomesha wametawanyika dunia nzima. Ni miaka 10. Lakini wengine ni mapadri, wengine ni wachungaji, wengine ni madaktari, wengine ni mainjinia, wengine wametawanyika, wengine wako hapa, wengine wako dunia nzima, wengine Marekani, wengine Italy, wengine wapi, wengine mapadri wametawanyika dunia nzima. Na si kwamba ni kitu gani, ninachokiona ni ile impact ya kuishi maisha ya sadaka na nadhiri. Na ni maombi yangu sana ujiweke mtu ambaye unasimama kwenye nadhiri na sadaka. Yaani hakikisha kwamba una maisha ya sadaka. Sasa kama Wahindi, kama Waarabu wanaweza wakajiunganisha na Mungu wetu na wakatoa dhabihu na sadaka na wakajiunganisha katika sadaka na Mungu akawaonekania, sembuse wewe. Lakini hivi nikuulize, ni uvivu gani ambao unaupata wa kutoa sadaka? Pengine ni vita. Na wengine mmeweka nadhiri, lakini adui ameparalyze hayo maisha yako. Ukishaona umeparalyze katika kutoa sadaka, uwe na hakika vitu vyako vingi pia vimeparalyze. We kajiangalie tu. Na kutoa sadaka ni vita. Lucas, Mwalimu Lucas yuko hapa, ni shahidi. Jana nina mtoto ambaye amefanya vizuri sana masomo ya sayansi sana, na amechaguliwa na kuwa selected kwenye university ya KCMC, KCM College kusoma udaktari, na ni mwaka wa kwanza. Mkopo hajapata, anahitaji ada kwanza ya muhula wa kwanza, alafu mkopo atakutana nao huko kama ikitokea. Na mimi ndio baba na mama yake. Yaani mtoto ameishi kwenye mazingira magumu. Na mimi nilikuwa naomba Mungu saidie apate mkopo, kumbe mkopo hauji hivyo, na mimi nilifahamu. Sasa nikawa ninapita kipindi kigumu na mimi pia. Yaani kuna mambo ambayo ninajaribu kufanya hayaendi, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, sina fedha. Lakini jana mtoto akanipigia simu usiku juzi, usiku wa kuamkia jana. Akaniambia, "Father, nimeshaweka kwenye dirisha la pili la usajili na mwisho ni Jumapili, nitakuwa siwezi tena ku join university." Maisha ya huyo mtoto huko alikotoka mpaka hapa na azuiliwe kuendelea kujoin university. Usiku ule sikulala. Asubuhi nikaja, nina vimshahara vyangu, nina viposhoposho vyangu vya miezi mitatu, nikaviwithdraw vyote, nikaviweka kwenye draw. Jana nikawa namwambia Lucas, sasa hii ni nadhiri kweli niliweka ya kusomesha, lakini hiki kipindi kwangu ni kigumu, ninafanyaje na huyo mtoto, nimwache? Huyu dogo akaniambia, huwezi kumwacha father hata siku moja, inabidi tu kazane hivyo hivyo. Nikafungua draw yangu, nikahesabu vihela nilivyokuwa navyo, vyote havikutosha na vingine vilikuwa kwenye Tigo Pesa. Nikamrundikia Lucas, huyo hapa milioni 3 jana, milioni 3. Nikasema, bwana, hebu nenda kakazane, uhakikishe mdogo wako anasoma, aendelee na masomo, asirudi nyumbani au ndoto yake isiharibike. Sasa huyo ni mchungaji, mimi ni mchungaji ninayepaswa kula sadaka. Yaani kwa taarifa yenu, nisipokuwa na appetite ninyi hambarikiwi. Ndio. Yaani nikikosa appetite mwafa. Kwa hiyo nilipaswa nikae hapa nile sadaka zenu. Lakini ninasimama kwenye maisha ya sadaka. Kwa nini? Ninajua kuna mahali Mungu ananipeleka. Wow. Sasa mtapiga makofi wachache. Sasa ngoja niwaambieni tu kabla jua halijazama ya kuwa Hakikisha unakaa karibu na mimi sasa. Saa inakuja na saa ipo. Haki ya Mungu, hata ukinitafuta utakao unipate. Nakwambia hapo mahali ambako napaona naenda. Si naenda kwa nini? Sadaka. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Ni maombi yangu Mungu akupandishe viwango vingine, sema amina. Mungu akupandishe viwango vingine kwenye maisha ya kwako. Mungu akupandishe kiwango cha tofauti kwenye maisha ya kwako. Na hakikisha hauruhusu hofu ya kutoa sadaka. Jana niliangalia draw mara tano tano, lakini namshukuru Mungu, nashuhudia kwamba nimeshinda vita nikatoa ile sadaka. Nimeshinda ni vita. Na nikajua nikiacha nikaparalyze katika kutoa, nikashindwa kutembea na nadhiri yangu, ujue kuna vitu ambavyo vitaparalyze. Kwa hiyo usije ukafikiria huduma inaweza ikaenda tu bila kutoa sadaka hata siku moja. Huduma ya neno na sadaka, unahitaji kupanda kiwango kingine katika maisha yako, lazima uwe na sadaka. Sijui kama kuna watu wanaonielewa. Washindi wangesema amina na wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Sasa tunapozungumza juu ya kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, kutoka kwenye next level kwenda kwenye next level, kwenda kwenye next dimension, kwenye mambo ya kwako yoyote, angalia pia kiwango cha sadaka ambayo unatoa na nidhamu ya sadaka ambayo wakati mwingine unatoa. Una nidhamu ya sadaka kiasi gani? Na nataka nikwambie, ni tangu mwaka wa 2019 nimeanza kuishi hiyo nadhiri, mpaka sasa ni mwaka 2023. Ninamalizia kwa sababu na mimi nadhiri yangu nilimwambia Mungu ni baada ya miaka kadhaa, na miaka yenyewe nayo imefikia karibu na mwisho, lakini pia na mimi nazeeka na wale watoto wangu wengi wana kazi, kwa hiyo wataangalia wadogo wao watakaojitokeza. Lakini nataka kuzungumza hapa, nataka niseme uwe na hakika ya kwamba maisha yako ni maisha ya sadaka, ndipo mbingu zitakapokutetea. Tunaelewana sawa sawa? Hakikisha maisha yako ni ya sadaka na nadhiri, ndipo mbingu zitakapokutetea. Huyo Mungu aliyenitetea mimi atakutetea na wewe. Haya, wachache sasa ndio wanaanza kuelewa elewa. Ndio unaanza kuelewa elewa. Kuna wakati ambako kitu kikikugusa dunia itasimama kwa muda, inasimamishwa, si kwa kitu kingine, sadaka. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Sio kitu kingine. Mungu ni Mungu anayeliangalia neno lake apate kulitimiza. Kuna mtu akikugusa kazini na kuambia system na wizara itasimama kwa muda mpaka mbingu zikutetee, kwa sababu Mungu ni Mungu anayeliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Usije ukashindwa ukakata tamaa au ukaishi maisha ya kulobu, yani maisha ya kubangaiza bangaiza. Wewe sio mbangaizaji. Simama kwenye madhabahu na sadaka, umuone Mungu katika maisha yako. Ninakuombea pawepo na kuzidi na kuongezeka katika kila kitu ambacho unakifanya. Sema amina, pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Ninaomba usimame mahali ulipo. Simama, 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 simama. Inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu, ninainua mikono yangu ya kichungaji kuwabariki watoto wako walioko hapa. Ninaomba useme na kanisa lako na mioyo ya watoto wako hata wanapoondoka katika ibada hii. Nimeomba kwa ajili ya wale walioabudu nasi online na kwa njia ya radio. Saa imefika na sasa ipo. Utukubali sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni. Damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu ikatunenee mema kinyume cha mabaya yote. Baba, ninaomba uwabariki watoto wako walioko hapa. Ninakusihi uonekane katika maisha yao. Ninaomba ufungue mioyo yetu na akili na utashi na fahamu zetu kwa habari ya kujua maisha ya sadaka na nadhiri, na jinsi ambavyo watoto wako wengine mambo yao yameparalyze, yamekufa, yamestaki, yamesimama kwa sababu ya sadaka na nadhiri. Ninaomba uwabariki watoto wako na uwafundishe hata wanapoondoka hapa. Yehova, ninakusihi uzikubali dhabihu na sadaka tunazokutolea asubuhi ya leo. Wabariki watoto wako wote kwa majina yao, ukaonekane katika kila kitu ambacho wanakifanya. Uso wako uende nao daima, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu liseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Na Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi.